Zoezi hili la mapitio ya sera ya mifugo ya mwaka 2006 limeonekana na limeonyesha kwa kipindi cha takriban miaka 15 ya utekelezaji wa sera hii na kubainisha wazi mafanikio ambayo yamepatikana kwa kipindi cha miaka 15. Ni kwamba kumekuwa na ongezeko kwa mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa kutoka shilingi trilioni 1 ambayo ni sawa na asilimia 4.8 ya pato la taifa kwa mwaka 2006 wakati sera hii inaandaliwa na kufikia shilingi trilioni 9.6 sawa na asilimia 7 ya pato la taifa kwa mwaka 2021. Kutokana na sera hii zimetungwa sheria mpya 5 za sekta ya mifugo na sasa zimefika sheria 9 ambazo zinasimamia tasnia ya mifugo kuanzia sekta tasnia ndogo ya maziwa, nyama, kuku, lakini pia na masuala mengine ya utafiti na masuala ya uzalishaji ambazo zote kwa pamoja zimeongeza ufanisi katika utekelezaji wa sera. Tumeweza kuongeza uzalishaji wa nyama kutoka tani 388,294 mwaka 2005 2006 hadi tani 769,966 mwaka 2021 22. Lakini vile vile tumeongeza uwekezaji katika machinjio ya kisasa kutoka machinjio 2 hadi machinjio 24 mwaka huu 2020 21. Aidha, viwanda vya nyama pia vimeongezeka kutoka kiwanda kimoja kilichokuwepo wakati huo hadi viwanda 11 mwaka 21 22, vikiwemo viwanda 5 vyenye ithibati ya kuuza nyama nje ya nchi. Pia idadi ya ng'ombe wa maziwa imeongezeka kutoka ng'ombe 500,000 hadi ng'ombe 1,260,000 kwa mwaka huu. Vile vile kuna ongezeko la uzalishaji wa ngozi kwa mwaka kutoka vipande vya ngozi milioni 1.6 hadi vipande vya ngozi milioni 13.6 kwa mwaka. Wastani wa uzalishaji wa chanjo pia umeongezeka kama mkakati wa udhibiti wa magonjwa kutoka dozi 7 za mdondo wa kuku mwaka 2005 hadi dozi milioni 201 mwaka huu.